Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja mbili zilizoko mbele yetu. Mimi nitajielekeza moja kwa moja kwenye kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, na naomba nimpongeze mwenyekiti wa kamati yetu Mheshimiwa Sangu kwa kuweza kufanya kazi nzuri sana ya kuweza kuwakilisha yale ambayo tumeyajadili na kuyakubali. Aidha niruhusu nimpongeze msajili wa hazina kwa sababu kazi yake ameifanya vizuri sana, na lazima tuwe wa kweli, na tumeona changamoto ziko nyingi kama alivyozizungumza mwenyekiti katika taarifa yetu. Nafikiri ni dhahiri kabisa tunahitaji mabadiliko ya sheria. Ule mswada ambao serikali ulikuwa umepanga kuuleta, tunafikiria kwamba serikali ingeharakisha ili uweze kuleta, uweze kusaidia na kuokoa mashirika haya ya umma. Mchango wangu mimi nitauelekeza katika maeneo mawili makubwa ya kimkakati kabisa. La kwanza, nataka niangalie urejeshaji wa mtaji, return on investment. La pili, nataka niangalie utegemezi wa ruzuku. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua umuhimu wa taasisi za umma. Taasisi za umma hakika kabisa zinasaidia uchumi wa nchi hii, zinasaidia ajira katika nchi hii, lakini hatuwezi kuondoa ukweli kwamba kila anayewekeza, iwe ni mtu binafsi, iwe ni serikali, lazima apate rejesho. Najua kwamba serikali inawekeza katika maeneo mawili, katika maeneo ya huduma, lakini vile vile katika maeneo ambayo ni taasisi za kibiashara. Mtaji ambao serikali imeweka kama alivyosema mwenyekiti ni trilioni 73.3, na jinsi serikali inavyowekeza zaidi sasa hivi, takwimu za sasa hivi zinafika trilioni 76. Sasa mnaweza mkaona seriousness ya serikali katika kuwekeza fedha zake katika masuala yanayohusiana na uwekezaji. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama uwekezaji uko namna hiyo, TRA anasema nini? TRA anatarajia apate angalau 15%, asilimia 15 ya uwekezaji wa serikali iwe ndiyo rejesho. Sasa fedha ambazo serikali imeweza kukusanya bilioni 850, ukipiga hesabu kwa wale ambao wana calculators hapa, utaona kwamba asilimia ambayo serikali imepata ni asilimia 1.15. Ni ndogo sana, ni ndogo mno kwa uwekezaji. Kama ni mfanyi biashara wa kawaida angefukuza hata hizo management hizo. Huwezi ukaweka trilioni 73 ukapata bilioni 850 kwa namna yote. Najua kuna wengine watasema miongoni mwa hizo taasisi zipo taasisi ambazo hazifanyi biashara, lakini hata ukichukulia computation ya aina yoyote, hesabu ya aina yoyote, kwamba je, serikali inapata rejesho lake stahiki? Jibu hapana. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, angalau basi hata tungepata 5% ya hicho kilichowekezwa tungepata zaidi ya trilioni 3 na ikasaidia katika bajeti zetu za serikali. Kwa hali hiyo nikajiuliza, hivi ni kwa nini rejesho linakuwa dogo? Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa majadiliano ndani ya kamati tumegundua kwamba kwa kuwa kuna sheria ya kuleta rejesho pamoja na gawio, ni kwa mujibu wa matakwa ya sheria, mataasisi mengi hayatimizi matakwa ya kisheria. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo ambayo hayalipi kabisa, yani yanafanya shughuli zake na hayalipi senti 5 kwa msajili wa hazina. Yapo. Lakini yapo ambayo yanapojisikia kulipa, sio asilimia 15, wanaweza wakalipa asilimia wanayoitaka wao, wanaoiamua wao, hata kama wanaweza wakawekewa madeni, lakini hayalipiki. Kama taasisi kwa taasisi zinakopeshana au zinapeana huduma na hazilipani, basi hata hao wengine ambao wanatakiwa walipe asilimia 15 kwa msajili wa hazina wanalipa wanavyojisikia, si kwa matakwa ya sheria. Lakini mwenyekiti, yapo yale ambayo yanatakiwa yalipe gawio.
Wao nao wanafanya kwa utashi wao. Hakuna sera ambayo inatoa maelekezo kwamba dividend policy, kwamba huyu mtu au hii taasisi inatakiwa ipeleke gawio kiasi gani baada ya kuweza kudeclare zile yale hesabu zao. Sasa mimi naungana mkono na kamati juu ya hatua gani zichukuliwe, lakini mimi ningependa kwenda mbali zaidi kwamba kama kuna management ya taasisi ya umma ambayo haitekelezi matakwa ya sheria ya kulipa 15% serikalini, management hizo zichukuliwe hatua, ikiwemo kufukuzwa kazi, waondolewe kazini. Hatuwezi kuwa na watu ambao kazi yao wanaendesha taasisi, serikali imeweka pesa, na saa nyingine nikiwa huko mbele mchango wangu utaona ni kwa jinsi gani utegemezi uko katika hizi taasisi za umma. Tunaachwa kupewa fedha za kwenye barabara, wanapelekewa wao kwenye mishahara, lakini hawaleti returns zinazohitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jambo kama hilo ningependekeza upande wa gawio serikali, na bahati nzuri TRA nafikiri yupo, waje na kitu kinaitwa dividend policy, sera za gawio, ili kila kampuni au taasisi ya umma ambayo inapaswa kulipa gawio serikalini ije na sera yake na TRA aweze kuiapprove. Muda ukifika wa kulipa policy ile ndio hiyo sheria ya kufuata ni kiasi gani kilipwe ndani ya serikali. Tunataka tija na tunataka ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wetu ametoa mfano wa taasisi zinazojiendesha kwa tija lakini bado zinapewa ruzuku. Sasa hapa mimi ndipo ninapopata kichefuchefu, yaani nachafuka kweli kweli. Kuna taasisi mapato yao mazuri sana, lakini bado wanategemea wapate taasisi nini ruzuku. Na mwenyekiti, ukiangalia hesabu za fedha ambazo, kwa mfano nakupa tu hesabu ya mwaka 2023/24, serikali imetenga kuzipelekea taasisi za umma kuliko kwenye uwekezaji trilioni 2.179 kama mishahara pamoja na OC. Na hao sasa ndio ubwetekaji unapopatikana. Watu wanabweteka kwa sababu serikali itapeleka pesa kule. Mimi nashangaa kwa sababu pamoja na kwamba hizi taasisi kweli zinasaidia uchumi wa nchi, zina ajira kubwa, zimeajiri watu zaidi ya 900,000 kwa mujibu wa hesabu za mwaka 22, 21, 22. Lakini kama mtu anaweza akafanya kazi na akafanya vizuri, na hapa mfano wa taasisi mbili. Stamico. Stamico ni moja kampuni ambayo inafaa kupigiwa mfano, kwa sababu kwanza walikuwa hawafanyi vizuri, lakini baada ya kuingia kwa management mpya wao walipandisha faida yao kutoka bilioni 1.6 hadi shilingi bilioni 76. Hawa ndio sampuli ya watu ni management ambayo tunaitaka. Lakini watu wengine,
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Na nataka nimpe taarifa mzungumzaji pamoja na mchango mzuri ambao anaendelea nao. Hoja aliyokuwa amezungumza ni ya msingi kwamba kuna baadhi ya taasisi haziwezi kupeleka gawio serikalini, kumbe shida ni management. Kwa hiyo kwa mchango tu huo aliokuwa uzungumzia na alivyohitaja STAMICO, shida kubwa kumbe ni management na wala sio kitu kingine chochote.
Mheshimiwa Abbas, unaipokea hiyo taarifa?
naipokea hasa kwa kuwa imetoka Namungo na Namungo tunawadhamini brand zao zitakuwa ni nzuri. Namshukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa, nikupe nafasi, nikupe jambo jingine. Mimi nimebahatika kufanya kazi serikalini, nikiongoza taasisi inaitwa Gaming Board of Tanzania. Na sasa hivi mimi ni mfanyabiashara, lakini ni mbunge. Lakini nataka nikwambie, wakati tunaanzisha Gaming Board, serikali ilikuwa ilete subsidy kwa miaka 5 mfululizo. Of course ilikuwa inakwenda inapungua. Ndani ya miaka 2 sisi tukasema tunataka kujiendesha sisi wenyewe bila ya Kuwepo na ruzuku, mimi nikiwa Director General pale, na hata board of directors wengine wakaniambia endapo tutapata hasara tutakufukuza kazi. Mimi nikamwambia nipeni challenge nifanye kazi. Nikapewa challenge na nikafanya kazi, na ni kampuni ambayo ilikuwa ya kwanza kuanza kupeleka rejesho bila ya sheria. We started it, sisi tumeanza. Na wakati ule TR alikuwa Bwana Mafuru ambaye sasa hivi ni katibu mkuu mipango. Hivyo inawezekana, na Gaming Board mpaka leo hawachukui ruzuku, hawana cha mishahara, lakini wanapeleka fedha wapi? Serikalini. Na naomba niwapongeze mkurugenzi mkuu wa Gaming Board of Tanzania na bodi yake na wafanyikazi, kwa sababu tungependa watu katika management ambao wanaona uchungu uwekezaji wa umma na wanapeleka fedha serikalini. Trilioni 2.1 zile ambazo zinakwenda kama mishahara. Mheshimiwa wabunge hawa tumepiga kelele hapa kwa sababu tunataka fedha sisi za barabara. Kwa nini tusizichukue zile kwa wale ambao wanaweza wakajitegemea, zikapelekwa zikaondoa hizi changamoto? Sasa kichaka kile cha mashirika ya umma yanayopata ruzuku, na muomba katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, Mipango pamoja na TR wafanye uchambuzi wa mashirika ili shirika ambalo linaonekana linajiweza kujiendesha wasipewe ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umewasha taa, nakushukuru sana, naunga mkono hoja zote. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abbas Tarimba.